Sengondo hana alichokifanya Chalinze Mutrani sawa, hata mimi ni CCM, ila kuna chama na sanaa, vitu viwili tofauti. Nyinyi mpo kwenye chama, ndio maana mnaenda huko. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, acheni unafiki. Mzee, message umeipata hii?
Ah, hiyo bwana message nimeipata na bahati nzuri hiyo message kuna mtu ascreenshot akanitumia.
Ndio. Okay.
Ya, alinitumia. Lakini nataka nikuambia kwanza kuna ile neno lake la mwisho.
Ndio.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sahihi.
Akubali kwamba wakati huu.
Lakini pia akasema mwache unafiki.
Sasa kina nani wacha unafiki? Yeye ndio mnafiki.
Kwa nini mnafiki?
Sababu mimi nimetumiwa message nyingi kwanza brother kuhusu yeye. Na nikatumiwa video pia kuhusu yeye. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Brother, huyu mtu huyu ni mtu ambaye ameshapoteza.
Okay.
Na ukipoteza kikawaida, ukipoteza kila mtu kwako ni mbaya.
Okay.
Si umeelewa? Na utachukia pia mafanikio ya mtu mwingine. Upendi kuona mwingine anafanikiwa. Nataka nikukumbushe huyo huyo mtu ambaye unazungumza hapo, yeye ameshawahi kuwa mchungaji.
Okay.
Yeye huyo huyo ameshawahi kuwa shehe. Yeye huyo huyo ambaye anazungumzia ndo walikuwa wanamchangia, wanampa hela nini, hela ya kula, si umeelewa bwana? Na hata sasa hivi sina shaka kama amerudi kwenye ule ubora wake wa utimamu wa akili. Si umeelewa? Kwa hiyo inawezekana akili yake pia haiko sawa.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kids TV? Leo nakuletea interview na mtu mashuhuri kweli kweli, star kwenye pande zote, ukimgusa kwenye chama na baluza, ukimgusa pia kwenye mambo ya kijamii huku yeye mitaani kote anatembea vibaya mno, lakini jina lake ni kubwa sana kulingana na shughuli zake anazofanya. Yuko wapi? Nimemnyapia nyapia, yupo ndani ya chuma humu. V8 limepoa kabisa. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, mambo vipi? Eh?
Fresh na kwaje?
Naambia mzee wangu, uko vizuri?
Bomba ndio na fresh.
Eh bwana, wasiokufahamu, hebu naomba ujitambulishe kidogo waweze kukufahamu.
Wewe tu Sengondo MC.
Wewe unaitwa Sengondo MC.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mimi natokea ukanda huu tu Chalinze.
Ukanda huu wa Chalinze.
Yeah.
Ah, bwana hatari sana. Wewe mtu mbadi sana mzee wangu.
Kwenye lipi?
Kwenye masuala ya music, yani wewe unatisha vibaya mno.
Shukrani sana.
Bwana, tunaona baadhi ya kila shughuli za chama lazima tukuone. Watu wanasema huyu jamaa anapata vipi connection ya kuingia kwenye mashughuli makubwa makubwa kama hivi? Hizi connection anazitoa wapi?
Mimi na management bora, uongozi wangu ya na nidhamu yangu katika hiyo basi fresh.
Ndio. Juzi tukakuona huko mikoa tofauti kwenda kupiga show. Ile connection ulitoa wapi mzee?
Kama nilivyokuambia mimi show binafsi sipokei show. Show anapokea meneja wangu.
Una meneja mzee?
Sasa mzee unaweza ukapataje meneja shambani kama huna manager?
Kumbe ndio maana shavu mzee, bling bling za kutosha nini, unawaka muda wote.
Uhakika sana.
Tunaweza tukamfahamu meneja yako ni nani?
Meneja wangu anaitwa meneja Mchopa.
Aitwa Mchopa.
Yeah, meneja.
Mchopa huyu boss lady tunayemfahamu sisi?
Yeah, huyo huyo ndo meneja wangu.
Ah, ndugu yangu uko pazuri.
Nashukuru sana.
Lazima uende.
Nashukuru sana.
Okay, una lipi la kuzungumzia kwenye mziki wetu hasa wa pande za Chalinze kuhusiana na Bongo Flava?
Mimi mara nyingi sana kwanza huwa nawaambia vijana wenzangu ambao wanafanya mziki.
Ndio.
Najua mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao unazungumzwa sana na ni mziki ambao ukifanikiwa kwenye Bongo Flava muda si mrefu, maana yake wewe kuwa na hela nyingi ni jambo la kawaida sana.
Okay.
Lakini kwa sasa ndio mziki mgumu zaidi.
Ndio.
Yeah, yani mziki wa Bongo Flava ni mziki mgumu.
Ya, ndio maana nikakuuliza mziki wa Bongo Flava nikaona kweli kuna ugumu. Naona kwenye Singeli huku mnaenda vizuri sana.
Kwa ya Singeli si maisha ya Waswahili.
Alafu huko Swahilini.
Maisha ya Waswahili kwa sababu Singeli ni mziki wa Waswahili.
Sasa wewe ni mziki gani hasa unaupenda kati ya Bongo Flava na mziki wa Singeli?
Mimi nafanya mziki, mimi napenda mziki wa Singeli.
Mziki wa Singeli unaupenda zaidi.
Naupenda kwa sababu mziki wa Singeli hatuja ukopi. Mziki wa Singeli ni mziki wa Tanzania, ni mziki wa Watanzania. Si umeelewa? Ndio maana mara nyingi sana ukifuatilia mziki wa Singeli mara chache sana kusikia unaimbwa Kiingereza, unaimbwa Kiswahili.
Okay. Kwa hiyo wewe manake unahamasisha vijana manake wasione kwamba mziki wa Singeli kama uhuni uhuni na nini.
Mimi kwa simhamasishi mtu.
Ndio.
Yaani mimi simhamasishi mtu. Ila mimi ninachotaka mtu apende kitu.
Okay.
Kwa sababu nikikuhamasisha sana utakuja kusema bwana kana nafanya promo kitu fulani. Ila watu waupende tu mziki wao.
Ndio.
Hatuna mziki mwingine Tanzania zaidi ya Singeli.
Eti eh.
Ya, kama vile ukizungumzia Chalinze na mpiga picha, hakuna mpiga picha mwingine zaidi ya Dani Mlwanda.
Kwa hiyo ni mwana shenda viral.
Sasa mzee usiulize sasa unauliza nini sasa?
Au sio?
Sasa unajifananisha na Dani?
Hatari sana. Mimi na Dani na appreciate ni blaza na yupo kitambo kwenye hili game.
Yeah.
Basi katika bongo katika mziki wetu wa Singeli kwa sasa hivi, vijana gani ambao wanakuvutia zaidi? Rahisi kabisa, najua wengi wanafanya vizuri.
Ile ambayo juhudi zao unaziona kabisa sasa hawa vijana wana juhudi kubwa sana kwa pande za Chalinze.
Aisee, wala usipate tabu, sida kuzungusha mtu, yani watu na wakubali.
Watatu tu.
Wa kwanza Chocha, wa pili Chocha, wa tatu mimi.
Wa pili, watatu. Bwana mtazamaji wa Ommy Kids TV, kama ulivyosikia kwamba jamaa anasema kwamba namba 1 anampa Chocha, namba 2 anampa Chocha, namba 3 anamaliza mwenyewe. Sasa siwezi kuelewa sasa, lakini kuna wale wengine wengine. Sasa sijajua ndugu yangu umewapa nafasi gani?
Kina nani?
Kuna kina Zaki Stopper.
Zaki.
Zaki Stopper.
Ndio yupi?
Umfahamu kafanya tu interview juzi huko ma media makubwa makubwa.
Interview gani? Kwenye ipi yani? Kwenye interview gani kafanya?
Umfahamu kabisa?
Simfahamu.
Kuna Shadidi Mwamba.
Ah, Shadidi namfahamu.
Shadidi unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Kwenye namba zako hayupo.
Ah, sasa ile naye si unajua atakuja atakaa tu.
Lakini kuna Richimanda pia.
Ah, simfahamu.
Umfahamu kabisa?
Anatokea wapi?
Rugoba. Jimboni ile ya Chalinze.
Ah, sawa.
Unamfahamu?
Nimemkumbuka.
Umemkumbuka?
Nimemkumbuka.
Bwana, kwa hiyo unakumbuka wasanii wakubwa wakubwa.
Hapana, sio kwamba wasanii wakubwa kubwa. Mimi bwana nafanya kazi na mtu zaidi mwenye nidhamu. Yaani ukiwa na nidhamu nzuri utafanya hata mimi nikukumbuke.
Okay.
Lakini kama ukiwa na nidhamu mbovu brother, siwezi kukukumbuka.
Noma sana. Katika game letu ya Singeli nikaona kuna makolabo nyingi ambazo ulikuwa unazipiga na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Ni kolabo ya nani ulifanya nayo ukasema hii ni kolabo bora yangu kwangu?
Mimi kwanza na kolabo tatu bora mpaka sasa hivi.
Ndio. Za nani washabiki wanatamani kuzijua?
No, tano.
5.
Tano nataka nikwambie.
Kolabo 5.
Yeah.
Ai bwana umetisha.
Kolabo ya kwanza mimi nimefanya na Chino Wanaman.
Safi.
Bosi Mchafu.
Safi.
Inakuja soon tu. Eh bwana. Kolabo ya pili nimefanya na Sholo Mwamba.
Okay.
Usiniulize. Inakuja soon. Kolabo ya tatu nimefanya na Msagasumu na Enjoy. Umeelewa? Kolabo ya nne nimefanya na Chocha Star. Tuvumiliane. Umeelewa? Inakuja soon. Umeelewa? Kolabo ya tano hii naiweka watu wasijue sana.
Bwana mtazamaji wa Ommy Kids TV, hiyo sasa umepewa ni question mark kwamba kuna korabo 5 bora, lakini kataja 4, moja malizia wewe. Okay, tukiwa tunaendelea na MC Sengondo hapa. Huaga ni mavazi gani ukitupia unasema hii bwana mimi ni pensi nini nini, yani ni vitu gani ukivitia ni watu wanasema sasa hapa nimekamilika kama msanii?
Mimi kwanza sipendi kuvaa vipenzi.
Okay.
Yaani kivaa vipenzi kwa dharura sana. Sasa mimi kama nilivyokuambia, mimi napenda nidhamu brother.
Ndio.
Na ndio maana hata show unapata kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni mtu wa nidhamu. Naheshimu viongozi, nakutana hivi unaweza kualikwa kwenye shughuli ya viongozi ukaja uka umevaa kipenzi. Na maana kuna wengine, kuna wasanii fulani nakumbuka kuna siku moja tuko tumealikwa, nakumbuka ilikuwa event no, kwa kwenye maandalizi ya Mwenge. Kuna msanii mmoja mbele ya mkuu wa wilaya. Huyo jamaa si msanii, si mchungaji, sijui shehe. Akasemaje? Akasema yani nyinyi mlituita mnakuja kutupa ubwabwa. Yaani mbele ya mkuu wa wilaya, alafu unadharau, unaleta dharau kama ile. Yule jamaa sikumbuki ni nani. Yaani nakumbuka kishakuwa mchungaji au shehe.
Ungemkumbuka ungetisha sana.
Ah, simkumbuki.
Eti.
Okay.
Sasa bwana, kwenye social network zako wanakupata kwa jina gani? Mtu ambaye anatamani kuona kazi zako kuanzia YouTube na sehemu nyingine nyingine.
Mimi ni Sengondo MC.
Kote.
Mimi Sengondo MC.
Okay. Yes bwana, unaweza ukamfuata Sengondo MC kwa kumpata kwa network zake zote kwa jina hilo tu moja, lakini na challenge yake moja ya mwisho. Bwana, katika social network zetu za Ommy Kids TV, siku moja wakati tunaposti, kuna posti moja nikaposti ya Mr. Chocha Star kuzungumzia kuhamasisha vijana, lakini kuna msanii mmoja anaitwa Zaki Stopper akaja akazungumzia jambo zito sana, akatoa comment akasema, nataka nikusomee kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji wa Ommy Kids TV, nataka niisome hii message uweze kuipata vizuri kabisa. Anasema, sema ukweli, nyinyi wenyewe mmeenda huko Kondoa kwa ajili ya chama na sio harakati. Kuna watu wanaipambania Chalinze, hizo nafasi hawazipati. Sengondo hana alichokifanya Chalinze. Mutrani sawa, hata mimi ni CCM, ila kuna chama na sanaa, vitu viwili tofauti. Nyinyi mpo kwenye chama, ndio maana mnaenda huko. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, acheni unafiki. Mzee, message umeipata hii?
Ah, yeye bwana, message nimeipata na bahati nzuri hiyo message kuna mtu ascreenshot akanitumia.
Ndio. Okay.
Ya, alinitumia. Lakini nataka nikuambia kwanza kuna ile neno lake la mwisho.
Ndio.
Wakati wa Mungu ni wakati Sahihi.
Sahihi.
Akubali kwamba wakati huu.
Lakini pia akasema mwache unafiki.
Sasa kina nani wache unafiki? Yeye ndio mnafiki.
Kwa nini?
Sababu mimi nimetumiwa message nyingi kwanza brother kuhusu yeye. Na nikatumiwa video pia kuhusu yeye. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Brother, huyu mtu huyu ni mtu ambaye ameshapoteza.
Okay.
Na ukipoteza kikawaida, ukipoteza kila mtu kwako ni mbaya.
Okay.
Si umeelewa? Na utachukia pia mafanikio ya mtu mwingine. Upendi kuona mwingine anafanikiwa. Nataka nikukumbushe huyo huyo mtu ambaye unazungumza hapo, yeye ameshawahi kuwa mchungaji.
Okay.
Yeye huyo huyo ameshawahi kuwa shehe. Yeye huyo huyo ambaye anazungumzia ndo walikuwa wanamchangia, wanampa hela nini, hela ya kula, si umeelewa bwana? Na hata sasa hivi sina shaka kama amerudi kwenye ule ubora wake wa utimamu wa akili. Si umeelewa? Kwa hiyo inawezekana akili yake pia haiko sawa.
Sawa sawa.
Lakini nataka nimkumbushe, Mziki haufanyiwi chumbani.
Ndio.
Mziki unafanyiwa nje. Kama yeye anazungumzia habari ya CCM, mimi sikatai. Mimi ni kiongozi pia wa CCM, si umeelewa?
Okay.
Sasa una kiongozi wa CCM lazima kwanza, jambo la kwanza uwe na akili timamu. Kwenye kiapo uwe na akili timamu. Sasa yeye anazungumzia CCM, yeye naye na chama chake, na yeye aende kwenye chama chake kikamsaidie. Sisi tunajua kwenye CCM kuna kitu anakitafuta na amekikosa kwa muda mrefu, kashatukana mpaka viongozi, si umeelewa bwana? Sasa yeye kama anataka hivyo vitu, tuzungumze kwenye nini? Yeye kaposti chocha.
Ndio.
Maoni yake yeye, si ndio?
Mimi ndo nikamposti Chocha kulingana na mawazo yake.
Mimi naingiaje humo? Maana yeye mwenyewe kwanza mimi nakubali yeye shabiki wangu. Na ndio maana nifuatilie shabiki wangu.
Lakini anasema hakuna alichokifanya.
Asione aibu kusema yeye kama hakuna nilichokifanya, yeye kajuaje kama mimi nipo?
Hii tumwachie mwenyewe hili swali.
Oya, oya, ngoja nakupigia. Nakupigia.
Bwana, mambo ni mengi kama unavyosikia msanii mkubwa, simu kubwa namna hiyo. Bwana, hii hatari sana hii. Hilo ni povu kutoka kwa Sengondo. Zack Stopper mzee. Mchezo usiuchezee. Una lipi la kumalizia kwake?
Bwana, yeye ni msanii wa miaka ya 90.
Okay.
Hii ni 2000. 90 wenzie kina Msaga Sumu alipewa shavu na Msaga Sumu kashindwa kulitumia. Sasa hivi atulie, yeye ni legendary ambaye hana kitu. Na kwenye maisha yako hata wewe hapo Omi, tafuta hela, weka hela. La sivyo utakuja kusumbua watu kama yeye anavyosumbua watu sasa hivi. Anajitahidi kuforce vitu vingi sana viende, lakini haviwezi kwenda kwa sababu tayari ameshawakosea watu.
Okay.
Na huwezi kufanikiwa wewe peke yako bila kuwa na watu. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa peke yake bila kuwa na watu. Sasa hawa watu ambao sisi wanatusapoti asiwachukie. Kama sisi tunasapotiwa na chama asikichukie. Yeye naye akaomba kile wenzake kina HS wapo huko, akaomba kina H wamsupport. Kwa sababu hatujui kama yule Chadema.
Unamaanisha kwamba kumbe ni Chadema?
Sasa hatujui, yeye anakuja anavaa mavazi yetu kuja kutuchunguza. Sisi tunajua kashatukana hapa kwenye stage huko juu. Na mimi nataka nikwambie, yule sio msanii. Yule ase kuna kitu anakitafuta tu kupata riziki. Ombi langu kwake ajitahidi akafanya collab na Chocha atafanikiwa.
Bwana, sijui nisemeje, mimi naomba nifunge interview hapa hapa, alafu ili povu nilitupe kule mtandaoni, alafu tuone je, nini kitaendelea, nani ataibuka kidedea kwenye hili. Wanasema kwamba Zaki kumbe sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa sifahamu, si maneno yangu, hayo ni maneno ya Sengondo MC. Bwana, asante sana kwa muda wako. Mimi nikushukuru sana brother.
Bana, mimi nikushukuru sana. Maana nasikia mzee ulikuwa unanitafuta sana.
Ndio. Sana vibaya mno, simu ilikuwa okoti mzee wangu.
Busy.
Nikakuvizia vizia kwenye matukio fulani, lakini leo nimekupata.
Lakini naomba nimalizie kitu kimoja.
Ndio.
Naomba niwaambie mimi nafanya show. Si umeelewa eh?
Ndio.
Nafanya mziki mkubwa.
Ndio.
Mziki wangu mimi sio mziki wa kutafuta sifa kwa watu wasiokuwa na akili timamu.
Ndio. Sawa.
Maana nafanya mziki unaosikilizwa na watu wazima.
Ndio.
Mziki ambao unasikilizwa na watu wanaojielewa. Na ndio maana nafanya show. Sasa yeye nisingependa sana kumzungumzia sababu ni mzee.
Okay. Kashazeeka.
Sasa maana yule yeye ni mzee, usije kuona kwa sababu ufupi wewe ni mzee. Atakiwa aingie kwenye TASAF achukue mafao yake, maisha mengine yaendelee. Aache kutukana. Yaani ombi langu kwake, aache kutukana.
Kutukana.
Na mtu kama hajawahi kukuzungumza, usipende kumzungumza.
Okay.
Yeye kama anasema kwamba mimi Chalinze sijulikani, simeelewa. Mimi najulikana mikoani. Na ndio maana hivyo ninavyokuambia hapa na show tarehe 27.
Wapi huko?
Naenda zangu Moshi. Na show tarehe 27, na show tarehe 28, na show tarehe 29, na show tarehe 30, na show tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 4. Agande kwenye TV yake aniangalie, nitakuwa na show Mwanza na Mheshimiwa Rais kwenye wiki ya wazazi.
Bwana.
Mwanza pale. Kwa hiyo agande kwenye TV aangalie Sengondo ambaye hajulikani Magwira anafanya nini kwenye nchi. Nchi inanijua.
Eh bwana, hii hatari sana. Sasa mtazamaji wa Ommy Kids TV, mambo kama utayapata huku kwenye Ommy Kids TV. Subscribe, share, like, lakini pia tembelea mitandao yetu yote ya kijamii WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter na sehemu tofauti tofauti.